Zalisha ayala na kufichua misitu na ndani ya hekalu lake wanasema wote nini?
Utukufu.
Utukufu. Mkumbuke the first mark wamesema huzalisha ayala.
Haya. Mm.
So in order to understand the remaining two, wacha tuangalie ayala ana nini.
Mm.
Maana hiyo mstari imeenda ikatafuta hii mnyama ikaleta hapa kwa hii mnyama. Kumbuka in Psalms 18:33 35 Biblia inasema Mungu amempea kulungu nafasi ya kupanda kwa miguu yake mpaka afikie kilele cha ukuu wake, ya kuruka kiwango ambacho hakuna mnyama mwingine anaweza ruka ni the hind, ayala.
Mm.
Ayala anaweza toka upande hii na across this building na aende penye anaenda bila kujidhuru na bila kuangaisha hata hii roof. Ana uwezo ya kuruka. Namba 2, ayala nilikuwa na study nikapata ni mnyama ambaye anajua ku care for his youngs. You can imagine ayala, yani ile ayala or the hind anaishi forest na hana rafiki na hana protection.
Swara.
Swara hana rafiki, hana protection, na swara huzaa swara na swara zinaishi. Swara akizaa swara sahihi 5 minutes, 5 minutes simba hawezi shika. In 5 minutes time anaweza enda kiwango ambacho his young one. Number 3, ayala ana speed, anaweza ingia hapa na speed ya 100 kilometers per hour na atoke na 100 kilometers per hour kwa hii nyumba. Kwa hiyo speed ndiye alipewa nafasi ya kuwa na kiu. Amen. Kama ayala aioneavyo kiu vijito vya maji, hivyo hivyo moyo wangu unakutamani, e Mungu. Amen.
Amen.
Nambari ya mwisho. Bwana asifiwe.
Amen.
Ayala ndiyo mnyama ambaye ana sensitivity ya hali ya juu kando na wanyama wengine wote, na anaweza sense adui akiwa kilomita 100. So wanyama wengine wote msituni huwa wanaangalia huyo mnyama, the behavior na behave. Wakiona ameinua masikio na anaenda upande huu, wanajua adui yako upande wapi, upande huu. So they follow him steadily. Akianza mbio pia hao wanaanza nini? Mbio kujiokoa. So huwa wanakula pamoja naye. Wacha turudi kwa context. Kuzalisha ayala, kufumbua misitu, na katika hekalu lake watu wote wanasema nini? Utu.
Mm.
Sauti ya Bwana inapenda hii ayala hiyo, inapenda yule mnyama mnyenyekevu, anapenda yule mnyama ambaye anajua ku care for the young, anajua yule mnyama mwenye ana kiu na Mungu, ana kiu ya maji, ana kiu na Mungu. Daudi anasema kama ayala anavyokuwa na kiu ya maji, anataka tu kukunywa, mimi nami niko na kiu na wewe Mungu. That's why Mungu anapenda sana Daudi. Hata kama Daudi ana makasoro mbili tatu, but kwenda kwa Mungu ana option.
Mm.
Usiku wako, mchana wako. There is time nilikuwa nasoma pia nikapata wakati Daudi alikuwa ameenda kwa madhabahu aombi, alikuwa ameomba 7 times a day, mara 7 asubuhi na jioni alikuwa mbele za Mungu, akatoka.
Mm.
That's why hiyo mama alipata laana. Hiyo laana Daudi hakumlaani. It's just to be before God.
Mm.
Najua kuna siri ambayo sisi tulipewa na Mungu ambayo shetani anajua na sisi wenyewe hatujui.
Mm.
Ya kwamba tukikaa mbele za Mungu everything, hata shetani anajua tutapata chenye tunataka kwa wakati tunataka, kwa nafasi tunataka, and the plenty we need.
Mm.
Hujanisikia?
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ayala kwa maji utaua. Lakini ako steady pia kukunywa ile maji akijua ana adui ndani. Anajua ana adui nje, ana adui ndani, anakunywa. Unajua speed ya crocodile kushika ule mnyama is so fast.
Mawindo.
Na pia ayala anajua that speed na anaondoka na that speed. So anapoondoka already ayala amekunywa maji pia amefanya nini?
Ameondoka.
Na maji atakunywa tu. Hata Mungu tutapata ile vitu tunataka. Bwana Yesu asifiwe. Hivi lazima tu tupate.
Amen.
Mm.
Amina.
With that speed. Alafu unajua Suleimani pia Suleimani alikuwa mzuri sana. Unajua alioa wanawake wengi 700, akaongeza ingine 300, ikafika 1000. Na I don't know what happened. But nilikuwa nasoma menu ya Suleimani kwa meza tu ya ayala ama hind was the first menu. Na hind the last quality hapa ama character yake, ukikula nyama ya hind ina dawa. Hujanisikia?
Mm.
Nyama ya ayala ni dawa. Huyo mzee alikuwa anakula na anatembea more than 925 miles, not kilometers, a day. Tukiwa tumevaa hiyo hali ya the hind, amen, hakuna kitu tunaweza kosa kupata.
Mm.
Mm.
Ni vile tu mimi in build yangu labda I'm lazy. But that animal inafanya mazoezi ya msituni every time because inajua haina adui. And let me tell you, watoto wa Jacob kila mmoja aligawiwa kulingana na vile baba yake alisema.
Kweli.
Nikisoma in 49, in Genesis 49 verse 21, Biblia inasema wewe Naftali, wewe ni ayala anayesema maneno mazuri baada ya kuachiliwa.
Genesis.
Hiyo ndio kitu mama yake alipeana Naftali. And Naftali, upende usipende, is the church. The church is the pastor.
Amen.
Hujanisikia? Unajua sisi hatuna marafiki. Everywhere tunawindwa, hata ukifanya mambo mazuri unawindwa. Ukiombea watu sana wakipona wanakupublish. Yeye ameanza majini alitoa Mombasa juu. You don't have a friend. Your friend is God.
Mm.
Only.
Even now, I'm sorry to say that. Wenye tumebarikiwako na wanawake wetu, they can be a friend to us. Praise God.
Amen.
Hujanisikia kwa sababu umesema amen. Kuna watu tumebarikiwako, tuna wamama ambaye wanaweza kutusupport. There are people ambaye they are not supported by their wives.
Mm.
They are working alone, they are working alone, but they are ministering.
Mm.
Wanafanya hiyo kazi ya Mungu.
Mm.
We have few friends. Kama uko na marafiki wengi uko na bahati. Akasema wewe Naftali ni ayala aliyeachiliwa husema maneno mazuri. Inamaanisha unakosewa, unapigwa, hata wanataka kupea sumu, but utaenda tena kuomba huyo mtu msamaha, tena mnaendelea tu na safari kama hakuna kitu ilifanya ni ilifanyika.
Ilifanyika.
Mtu anakuongea mbaya na kupublish, mkikutana neno linasemaje? Forgive and do what?
Mm.
And forget.
Okay.
Na itabidi ufanye kwa sababu Mungu amefanya nini?
Amesema.
Amesema. Na tunaishi. That is the situation of the hind. Na huyo ni Naftali.
Mm.
Amen.
Amen.
In 38 Genesis. Hii ni maneno Jacob aliambia nani? In 49:21 mambo ya Jacob aliambia mtoto yake kijana Naftali. But kuna maneno mama aliambia Naftali. Alimwambia the struggle I've had with my sister. The struggle I have had with my sister and won. I call you Naphtali. Kwa hiyo Naphtali ana picha mbili ambazo hazifanani. Moja, yeye ni hint aliyeachiliwa, anasema maneno mazuri. Upande ameambiwa there's no. Watu wa Mungu, Bwana asifiwe.
Amen.
So there is no day we shall succeed without Hiyo wewe unaitikia tu mbaya.
Trouble.
But that is ukweli. Angalia church yako, angalia viongozi yako, angalia mahali unaishi, angalia the strategy umeweka kwa church, angalia the struggle you have. Sometimes unapanga mchango ni wewe peke yako. Wakati unapanga michango washiriki wakuji. Wakati unaanza kujenga anasema anajenga nyumba kubwa na hana hata kazi, hana pesa, anataka pesa zetu. Wengine wanakata kanisa, they go. Hakuna kitu utafanya. Ah, mjanisikia.
Sure. That is the Amen.
Wachungaji, Bwana asifiwe. That's the way we are. Na uelewe who are you. Sometimes don't base on people, base on yourself. Ukijiamini wewe mwenyewe watu watakufuata. Bure wewe utaenda ukifikiri uko na watu, you don't have anybody. Na usiseme ati una mshiriki. Hawa washiriki wanapokosa kuja kwako hakukwamba pastor mwingine. Oh, salamia jirani. Labda nyinyi mko na wao, alafu mmewaregister, but me I know. Mimi ni mimi. Ayala ni Ayala, not other animals.
Amen.
Wakati hajakuletea sadaka, utasikia sadaka imepeanwa 20,000 mahali. This time Pius Mwiru ni kama ningali hapa town alikuja hapa Kitale. Washiriki wangu yote hata shilingi ya 5 watoi, lakini walitoa 500 kuingia stadium. Ai, salamu yako jirani.
Amen. Amen. Amen.
Sijaongea baya. Mimi nakutia tu moyo. Sometimes unaona uko na watu wengi, watu by morning they can. Ati umemweka kuwa treasurer, sijui mama, sijui nani, sijui atalinda watoto, amewacha watoto. Unasikia tena hapo anaimba kwa jirani.
Anasema usione mbaya.
Na usione mbaya. That's the struggle we have. In First Kings, namalizia 7 verse 14. That one I read. Nakutia tu moyo, sina maneno. Bwana asifiwe.
Amen.
First Kings, kama mtu amepata haraka si tunaweza enda pamoja na yeye. Ukipata haraka si tunaenda na wewe. 7 verse 14. Niongee kwa hiyo alafu niwache. The tribe of Naphtali, and his father was a man of Tyre, work in bronze, and was filled with wisdom and understanding and cunning work, all work, cunning work, and wrought all his work. Wacha nisome Kiswahili. Na alikuwa mwana wa mwanamke mjane wa kabila la Naftali, na baba yake alikuwa mtu wa Tiro, mfua shaba, na alikuwa mwingi wa hekima na akili na mstadi wa kufanya kazi zote za shaba. Akamfikia Mfalme Suleimani, akamfanyia kazi yake yote. 15 nisome please. Kwa maana alizifanyisha zile nguzo mbili za shaba mikono 14 kwenda juu kwake kila moja, na uzi wa mikono 12 kuzunguka nguzo. Watu walitafuta kujenga tu only two pillars in the whole of Israel. Two pillars. Hakuna mtu alipatikana. Two pillars. Walijenga ndio, lakini two pillars zilizoshika nyumba ya Suleiman. Two pillars. Ukiangalia mikono 10 kwa hali ya juu. Ikabidi waende Tiro, waende kule Tiro kule watafute kijana mmoja. Biblia inasema baba yake ni mtu wa mfua chuma mwenye akili na mwenye understanding na skills, ambaye alikuwa pia mtoto ni wa mama mjane wa kabila Naftali. Acha niongee kitu kidogo.
Just one word. Bwana asifiwe.
Amen.
Ukisoma in 38, Rahel anasema mtoto ni yake. But in the real sense mtoto si wa Rahel, ni mtoto ya mjakazi anaitwa Bilha. But anasema kwa Biblia, ukisoma hapo utadhani kweli kabisa. Kama una historia utasema ni mtoto ya nani? Maana yeye anasema mtoto yangu na nikampea jina. But wacha nikwambie chenye kilitendeka hapo. Na unajua church is the mind. Sijasema kuna kitu yote nimefanya mzuri. Bwana asifiwe.
Mm.
Mmoja mwalimu anaweza kusomesha na kumbe hata mwenyewe hana kitu kunyuma kama mimi.
Mm.
But wacha wewe sikia tu elimu niliyo nayo. Bwana asifiwe. Jacob alikuwa na, mimi nasema ako na wanawake wanne. Ako na Lea, ako na Rahel, ako na Silpa na ako na nani? Na Bilha. Na naamini utanielewa. Utanielewa tu penye nimefika hapa. Huyu mtoto ni wa Bilha. Walizaliwa Dani pamoja na Naftali. Bwana asifiwe.
Amen.
In order huyu mtoto azaliwe, Rachel aliconvince dada yake Lea. Na mnakumbuka mkisoma vizuri, walianzania kwa shamba. Akaambia dada yake, please, please today wachilia bwana yako akuje kwangu. You read that? Hata akamuonga na chakula cha shamba. Ah, tuko hapo watumishi. Tunasomanga.
Mm.
Ni hivyo.
Yeah, akamuonga mpaka na chakula ya nini? Ya shamba. It was the duty ya Jacob kulala kwa Lea. But Rahel alimuonga mpaka akaconvince dada yake kwamba today my husband ataenda kwa nani? Kwa Rachel. Tuko hapo?
Mm.
Akamaliza hiyo akarudi kwa bwana yake. We mzee, leo nimeelewana na mke wako mkubwa ya kwamba unalala kwangu. Tena akaconvince nani? Mzee. Akarudi convince nani? Silpa. Akaconvince Bilha. Bilha, please, leo bwana yangu wewe atakuja kulala kwako. Ametumia akili ya watu wangapi? Ah, Bwana asifiwe.
Amen.
Wachungaji, Bwana asifiwe.
Amen.
Ameconvince Jacob, ameconvince Leah, ameconvince Silpa. That is the mind. That is a skill. That is understanding. Ndio alimwaga kwa hii mtoto anaitwa Naftali. That's why angeliweza kufanya ile kazi alifanya. Some situation ambazo tunazaliwa ndani, they are limiting us.
Mm.
Mm. Mm.
You are the way you are because your parents labda. Unajua kuna watoto walizaliwa kwa mioko, wengine walizaliwa kwa miwa. Bwana asifiwe wachungaji.
Amen.
Those limitations zitamwaga tu kwa mtoto. Huyu mtoto kuzaliwa ni walipiga mahesabu. Walitumia understanding kuconvince the three people warudi kwa laini moja. Ndio Naftali anazaliwa hakukuwa mchezo. Na lazima angezaliwa tu na skill. Lazima angezaliwa tu na understanding. Lazima angezaliwa tu na uwezo wa kufanya vitu bila kwenda kwa shule.
Mm.
Ah, watu wa Mungu, Bwana
Amen.
Hallelujah.
Yesu asifiwe.
Amen.
Nikiwawacha iko makosa.
Mm.
Iko sawa? Watu wa Mungu, sisi we are the church.
Mm.
Na hii church. Ah, Bwana asifiwe. Naendelea mahali pale siku nyingine. Zindua mradi, sema speaker hata iliharibika jana, atanunua kesho, ataongea ambaye amewacha speaker. Naomba mnisalamie tafadhali.
Amen.
Amen.
Kama nakupenda lakini sikaribishi wewe sasa hivi. Nataka nikaribishe.